Akizungumza wakati akitoa tathmini ya madhara ya moto huo, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Karagwe Godwin Kitonka amesema jumla ya vibanda vya wafanyabiashara katika soko hilo vilivyoteketea kabisa ni 109 na kueleza kuwa hasara iliyopatikana imetokana na bidhaa za mazao, mali zilizokuwa kwenye maduka makubwa yaliyokuwa yamejengwa kwa mbao na vibanda vya wajasiriamali wadogo wadogo. Hivyo akasema katika kukabiliana na matukio ya moto, halmashauri inatarajia kujenga soko jipya na la kisasa katika eneo hilo.
Mpaka sasa hivi wahandisi wetu wa halmashauri ya wilaya wameshakamilisha ramani ya awali ambayo tutaipitia ili kuona kwamba inakidhi sasa mahitaji ili kuweza kuepuka ajali mbalimbali ambazo zinaweza zikajitokeza. Na msimamo wa halmashauri ni kwamba hatutajenga tena soko kwa maana ya kutumia mbao kwa athari hizi zilizojitokeza. Tunategemea kujenga soko la kisasa ambalo litakuwa ni la kudumu, ambalo litakuwa na miundombinu rafiki.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera, kamishna msaidizi mwandamizi Augustine Ulomi amesema chanzo cha moto hadi sasa hakijajulikana. Nao baadhi ya wajasiriamali katika soko hilo ambao vibanda vyao viliteketea wameanza jitihada kujenga vibanda vidogo vidogo ili wapate pesa za kujikimu. Wakizungumza, wamesema moto uliozuka umewapatia hasara kubwa, hivyo akaiomba serikali itafute namna ya kuwanusuru.
Utakumbuka hilo ni tukio la pili, lingine lilitokea mwaka jana mwezi Aprili. Kwa hiyo timu ya upelelezi ikiwa inasimamiwa na RCO iko inaendelea na uchunguzi wa hilo tukio. Tutakapokuwa tumekamilisha tutawajulisha wananchi.
Kwa kuwa tunaomba serikali tuangalie kama sisi wajasiriamali wa Kayanga, kwa sababu tumeunguliwa mara mbili, unaona. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tuangalie, kwa sababu mtaji wetu ndio hivyo. Saa nyingine tuko kwenye mikopo, lakini vitu vyote vimeungulia humu, hatuna mitaji.
Sijapata mtaji, ila tu ni wasamaria mwema wamenisaidia kuniletea mbao kunijengea kibanda, lakini sina mtaji, sijui kwamba nitaanzia wapi na kwa wapi. Niko hivyo hivyo.
Watazamaji wa ITV, hili ni soko kuu la Kayanga ambalo liliungua na kuteketeza kabisa mali za wafanyabiashara. Sasa wafanyabiashara wameanza jitihada za kujenga vibanda vidogo vidogo ili waweze kumudu gharama za maisha. Nikiripoti kutoka katika soko hili la Kayanga, mimi ni Audax Mtiganzi wa ITV.